Kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni.
Askofu TZD, hizi ni pin tatu toka kwa Baba Star.
Yo yo, niambie mzee. Ehe, Baba Star niambie.
Pini ya kwanza, unaweza ukailinganisha Fiesta Festival na tamasha gani hapa Tanzania?
Eh. Kimsingi sidhani kama nitakuwa sahihi kulinganisha na matamasha mengine, lakini ukitazama Tigo Fiesta imetoka kwenye upande wa matamasha. Huu ni msimu, na msimu huu unamaanisha kwamba una kitu zaidi ya tamasha. Una kitu kinaitwa Super Nyota, una kitu kinaitwa Fursa, una kitu kinaitwa Carnival, yani una vitu vingi. Kwa hiyo tumeshatoka kwenye level ya tamasha. Level ya tamasha Fiesta ilikuwa inafanya pengine miaka 16 iliyopita, kwa sababu Fiesta mwaka huu inatimiza miaka 18, wakati Clouds inaenda kutimiza miaka 20 toka ianzishwe. Kwa hiyo unaweza kutazama kabisa kwamba kuna transformation ya vizazi toka kizazi cha Summer Jam, wanajua kina Philbert Kabago kwa sababu ameshiriki toka kipindi hicho, kikaja kizazi cha Fiesta. Huu ni mwaka 18 tunaishi na Fiesta. Kwa hiyo kwenye mlengo wa matamasha huko tulishatoka. Huu ni msimu Bob.
Unaiona wapi nafasi yako katika industry ya burudani hapa Tanzania, lakini pia ukipewa nafasi ya kumshukuru Mungu unaweza ukamshukuru kwa kitu gani kuwepo katika chombo kikubwa sana cha habari hapa Tanzania, Clouds?
Kubwa ni kuaminiwa, kwa sababu pengine bila imani, bila watu kukuamini ni ngumu sana kupata nafasi sehemu yoyote. Kwa hiyo kwangu mimi Mwenyezi Mungu namshukuru kwanza kwa pumzi ambayo ananijalia kila siku naivuta bila kulipa hata senti 5. Lakini pili, namshukuru kwa kunijalia nafasi ya kuaminiwa na baadhi ya watu. Kuaminiwa kuna kujaje? Nashiriki kufanya coordination kwa maana ya uratibu, huu pengine ni mwaka wa 4 wa 5. Huko ndo kuaminiwa ambako pengine watu wengine sio kwamba hawawezi, bado pengine Mungu hajawajalia. Kwa hiyo kwa hiki kichache ambacho Mwenyezi Mungu mimi kanijalia, kwangu namshukuru sana.
Mimi nikupongeze kwa hatua ambazo umefikia. Huwezi amini, Tigo Fiesta, huu msimu wa Tigo Fiesta 19, kila mmoja akili yake na sikio lake limeitegea Fiesta hii hapa.
Sure.
Nimefanya kitu kikubwa. Kuna watu ambao waliamini kuondokewa na mtu muhimu katika chombo chenu, nikimzungumzia Ruge Mutahaba, Mungu ampumzishe mahala pema, kungeleta changamoto kubwa, na kuna watu ambao wakahisi kupungua kwa mikoa labda ni kwa sababu mtu huyo hayupo, lakini kuna ambao walihisi kabisa kwamba Fiesta ndo haiendi kufanyika.
Yes, rest in peace.
Ni sawa, yote hayo mmeyavuka. Mimi ninaweza nikasema silioni pengo, lakini wewe kama wewe uliyeko ndani unahisi kuna wakati unafika unafanya kitu unahisi angelikuwepo Ruge. Yaani kuna wakati unashindwa kukamilisha kitu hadi unawishi angelikuwepo Ruge.
Kukamilika kwa vitu sidhani, lakini nachokiona ni kupotea kwa mtu ambaye pengine unajua sisi Ruge, rest in peace my big boss, tulikuwa ni mtu ambaye kama kioo chetu. Nakupa mfano ulio hai ni kwamba sisi tukifanya show, either mi ni mtayarishaji wa XXL, nikifanya show ikiwa kali pamoja, mimi naweza nikaiona kali, lakini natamani nipate comment ya boss. Boss anakuambia leo XXL ilikuwa tamu sana.
Wow.
Kile ndo kitu ambacho pengine na kimiss, kwa sababu yeye alikuwa na jicho pengine la tofauti na sisi wengine wote, umeona? Na ndo maana boss alikuwa akikwambia hiki kitu sijakipenda, hiki kitu ni kibaya, ulikuwa unatafuta kila namna ya kuweza kukisawazisha, umeona?
Kusawazisha.
Kwa hiyo sisi tunalimisi zaidi lile jicho lake, na wewe unasema huoni pengo kwa sababu unaona vitu vinaenda, lakini boss yeye ndo alikuwa anavipa baraka kwamba bana, hii vipi tunafanyaje? Tunafanya usajili. Akwambia no, mimi nadhani namna bora zaidi ya usajili tufanye hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Pamoja kwamba tunao bado viongozi wengine na wanatuguide, big boss, my brother Sebastian Maganga, tuna kiongozi wetu dada yetu anaitwa Sheba Kusaga, umeona, wanatuguide, lakini bado lile jicho kwa sababu Big Boss Ruge yeye alikuwa yuko upande wa program na production. Kwa hiyo kwa mfano sisi watu wa program alikuwa anatuhusu kwa 100%. Yaani atasikiliza radio, atatazama TV, atakwambia hiki sijapenda, hiki mmefanya vizuri. Yaani ulikuwa unapata comments zote kutoka kwa boss. Hiko ndo ambacho tunakimisi.
Kuhusu hili swala la mikoa 7 umeshalijibu wakati uko na Jojo the host.
Lakini watu wanasahau Fiesta, utamaduni wa kuwa na mikoa mingi na kupungua mikoa limekuwepo tangu hata marehemu Boss Ruge Mutahaba yuko hai. Sio jambo ambalo limetokea sasa hivi. Tumeshafanya hizo miaka ya nyuma. Kuna kipindi tulikuwa na mikoa 10, tulikuwa na mikoa 12, tulikuwa na mikoa 14, tukaenda hadi mikoa 17, tukarudi mikoa 15. Umenielewa? Ni jambo la kawaida kabisa ambao jambo hili kila mmoja anajua linahusisha budget. Tigo Fiesta ni msimu ambao pia uko na sponsors. Kwa hiyo muda mwingine ukiona Mikoa ilikuwa mingi imeshuka, si kwamba eti kwa sababu mtu fulani ameondoka, hapana. Kuna vitu vya budget. Mimi nikikwambia wewe unatazama mfano list ya wasanii ambao wametangazwa ni wasanii zaidi ya 18. Umenielewa? Hao wote wasanii wanatakiwa walipwe pesa za show, wanatakiwa walipiwe nauli, kwa mfano ndege, wanatakiwa walipiwe lao ya kula na kulala. Umenielewa? Lakini pia wanatakiwa walipiwe hoteli. Umeona? Kwa hiyo sponsors unapompelekea budget unaambia labda nataka shilingi 20,000, anakuambia no, 20,000 naenda mikoa mingapi? Unaambia naenda mikoa 20, anakuambia no, mimi sitaki kwenda mikoa 20. Mimi nataka niende mikoa 7. Kwa hiyo kuliko 20,000 mimi natoa shilingi 7,000. Huwezi kuikataa kwa sababu sisi Tigo Fiesta ni tamasha letu. Kwa unachokifanya unachukua then mnaenda kwenye hiyo mikoa ambayo unaipasa. Lakini sisi sababu nyingine pia kupunguza mikoa ni kufanya vitu quality, not kufanya vitu ionekane imeenda mikoa mingi. Unachagua mikoa michache ambayo utaifanya kwa ukubwa, kwa quality, not quantity. Umeona? Quantity mtu anaweza akafanya hata mikoa 20, mwingine anaweza kaenda hata mikoa yote. Lakini tunaacha historia gani tukisema tumefanya Tigo Fiesta Mwanza? Mtu aliyotoka Musoma aseme, "Ai bana, nimeenjoy sana show." Umeona? Ah, nimefanya hivyo, ambao wasanii pia hawachoki kwa sababu sisi tulikuwa tunafanya ile Ijumaa Jumapili, msanii Jumamosi anasafiri, Jumapili anatakiwa perform, kachoka muda mwingine, uchovu, anajisikia vibaya. Kwa hiyo inawezekana ulimwona Mwanza kaua afu kuna Musoma, ah, mbona kama kafanya kawaida. Kwa sababu ile ni binadamu, pengine kasafiri, kuna umbali wa kusafiri, wengine dancers mfano wengine wanasafiri chini na mabasi, umeona, wanakuja na coaster zile.
Yeah.
Kuna wengine wanapanda ndege, umeona. Kwa hiyo muda mwingine ule uchovu unaona, ah, watu wanakusema, ah, lakini msanii fulani bana hata hajatisha. Mwingine anakuambia hamna, alitisha mkoa fulani. Kwa hiyo bora uache mikoa michache ili atishe zaidi kuliko kuweka mikoa mingi watu wakaona ni kawaida.
Askofu, mimi nimekuelewa. Moja la mwisho, bila shaka Tanzania tuna wasanii wengi na wengi wanafanya vizuri, na Clouds mmepush watu wengi sana.
Sure.
Lawama kuhusu Clouds sijui nini huwa ni za kawaida, tuseme ni za kawaida, lakini ni zipo. Sasa swali langu linakuja hivi, unakutana na changamoto gani pindi ambapo unajikuta mna wasanii wengi wako mainstream, lakini kama ulivyonieleza issue ya budget, pia issue ya muda, pia unaweza ukatamani wote uwalete, lakini je, muda utatosha? Unakutana na changamoto gani na huwa linakuweka katika wakati gani kama coordinator ambaye una coordinate hichi kitu baada ya kuona tamasha linaenda kufanyika lakini hamjaweza kuwagusa wote, wewe linakuweka katika wakati gani?
Ili swali ni zuri sana kama angeulizwa B12, kwa sababu B12 ndio mtu ambaye anadili na wasanii. Mimi nafasi yangu inaishia huku mtaani, yani nafasi yangu mimi inaishia kwamba ehe, kwa sababu kama nilivyokuambia msimu wa Tigo Fiesta ni mkubwa, umeona, na una vitengo vingi sana.
Kile ulichopewa ndo unasambaza.
Mtu wa usafiri ni mtu tofauti kabisa, mtu ambaye ana deal na logistics ni mtu tofauti kabisa, mtu anayedeal na wasanii ni mtu tofauti kabisa. Lakini mimi nakuwa najisikia kama ambavyo unajisikia wewe, kuhisi labda pengine kuna, kwa sababu mimi ni binadamu kama wewe, umeona, kuna msanii pengine unampenda anaitwa BMM, lakini kwa bahati mbaya haipo kwenye msimu.
Sure.
Kwa hiyo unaona, ah, lakini mbona jamaa amemwacha ule, songe mchukua, umeona. Unapopata nafasi ya kushauri unashauri, jamani, mimi nadhani BMM yule tumchukue, ni mkali sana yule. Ushauri una mambo mawili, unakuchukuliwa au kuachwa kwa namna ambavyo mwenye nafasi yake ikimpendeza.
Kwacho.
Umeona? Kwa hiyo kama inamvutia mnafanya, kama haimvutii hamfanyi. Umeona?
Hakuna msanii asiyependa kazi yake ichezwe XXL. Ukiwa kati ya maproducer XXL, waambie vijana wa Mwanza ni kitu gani muhimu ambacho anatakiwa kuzingatia hadi kazi yake inapandishwa XXL. Mfano tuna wasanii hapa kama J-Boy yupo, J-Star yupo, Pradeta, wapo wasanii ambao wanafanya vizuri hapa, lakini wengi wanakuwa na hofu ya kupeleka kazi zao XXL. Tueleze ni kitu gani ambacho akizingatia 1, 2, 3 anapata platform ya XXL.
Muziki mzuri, kwa sababu sisi kwa taasisi kama Clouds ambacho wamekifanya ni kugundua kwamba muziki ni ajira.
Moja.
Kwa hiyo wametengeneza pia kitengo inaitwa idara ya muziki, music department ya Clouds, ambao ukija pale unakutana na Peter Mo, unakutana na Suka, unakutana na DJ Zero, unakutana na DJ Diomi, unakutana na Senorita, unakutana na DJ Too Short, unakutana na DJ Eli, yani DJs wote wa Clouds wako pale. Kwa hiyo ukifanya muziki mzuri ukienda pale pengine wanaweza wasikukubali wote kwa maana ya watu wa idara ya muziki 20, lakini katika 18 au 15 anaweza kukubali, manake wengi wape kwa unakuwa umepita. Na bahati nzuri kazi ambazo ni nzuri zinapata nafasi ya kusikika, kama kazi sio nzuri ndo hazipati hizo nafasi.
Hizi ni stori ambazo nimeweza kupiga na Askofu TZA toka Clouds, na huu ni msimu wa Tigo Fiesta 2019. Kikubwa zaidi, fanya Kuendelea kuifuatilia BM Online TV kwa updates zote. Tuko karibu sana kwa ajili ya kukufikishia hichi kitu. Cha mwisho ambacho ungependa kuambia fans wa BM Online TV ni nini?
Waendelee tu kusubscribe, waendelee kuwaamini kwa sababu tunaamini hata hizi online kubwa tunazoziona TV hazikuanza na ukubwa huo, zilianza na hivi ambavyo nyinyi mmeanza sasa hivi. Vijana waliamua kujitoa, na bahati nzuri mimi ni miongoni mwa waanzilishi wa mwanzo kabisa wa AyoTV.
Yeah.
Kwa hiyo najua zile struggle ambazo huwa zinakuwepo toka mwanzoni, umeona eh? Kwa hiyo ile kuaminiwa na nyinyi pia kutoa taarifa ambazo zina uhakika, zimethibitishwa, ndivyo ambavyo watu wanaweza kuwaamini, umeona eh? Kwa hiyo watu wa subscribe hapo, wakikutana hiyo kengele chini imeandikwa notification, turn on notification, ili zile news zote ambazo zinakuwa zinatokea ukanda huu mnakuwa mnakutana nazo.
Umetufanya tuwe big sana. Asante, shout out.